Rais William Ruto amesema serikali imeimarisha zaidi uhusiano wa muda mrefu kati ya Kenya na Amerika kwa kutia saini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya elimu. Makubaliano hayo yaliyotiwa saini kati ya vyuo vikuu vya Kenya na vile vya Marekani yanalenga kuimarisha uwezo wa kidijitali.
Our products are 100%
Kulingana na Rais Ruto, makubaliano hayo yatawezesha wanafunzi zaidi kutoka Kenya kuendeleza masomo yao nchini Amerika pamoja na kuwezesha utafiti wa pamoja baina ya taasisi za elimu kwenye mataifa haya mawili.
On the cover of Essence magazine, and it's been a great
Rais Ruto alikariri kwamba taasisi za elimu ya juu nchini Kenya zitaendelea kushirikiana na zile za Amerika katika uzinduzi wa mikakati ya kuwezesha wanafunzi kupata elimu inayostahili na ujuzi unaohitajika katika sekta mbalimbali za kiuchumi.
You speak to the true African spirit that all of us are looking at opportunities that we are going to create to expand opportunities for value addition, for making sure that we push the envelope on manufacturing and make sure that we can create jobs and also create value and create wealth. And I wish you the best as you partner with your colleagues, with many of the other brands, and you are a trailblazer, and I'm sure many watching this event from Kenya know that the horizon is now larger, and they can too look at the future with a lot of pride that if Wandia and team could have made it this far, there is further to travel for those who want to walk this journey. Thank you for being bold. Thank you for being bold, for being courageous, and for daring. And I promise you that not even the sky is the limit. Thank you very much.
Aidha, Rais Ruto alisikitikia idadi ndogo ya wanawake katika sekta ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati almaarufu STEM, akidokeza hali hiyo inatoa changamoto ya maendeleo katika sekta zingine.
You look in real life? Okay.
Kiongozi wa taifa alisema hayo siku ya Jumanne katika chuo cha Spelman Atlanta huko Georgia nchini Amerika. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.